Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Ambapo mchezo wa CAF Champions League utapigwa. Huu ni mchezo wa tatu kwa Young Africans, ni mchezo wa pili wakiwa ugenini. Wamepoteza michezo miwili, goli 4, wakiwa hawana goli lolote kwenye CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe, ambao Mazembe hawa kuna ule msimu ambao Young Africans walicheza Confederation Cup waliwafunga nje ndani, lakini Mazembe ya msimu uliopita ilifika mpaka nusu fainali, watu wakudhania kwenye CAF Champions League. Wamekutana nao tena katika hatua ya makundi CAF Champions League msimu huu. Current performance Young Africans TP Mazembe pia unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani ugenini pale Kongo?
Ugumu wa mechi ya Yanga na TP Mazembe ni wote wamepitia katika changamoto kubwa sana. Mmoja na pointi moja ambaye ni Mazembe, na Yanga na pointi ana pointi. Na tayari mechi mbili wameshacheza. Ina maana wakikutana Jumamosi ni mechi yao ya tatu. Sasa wao ndio watakaoamua kuachia nafasi MC Alger na Al Hilal au wapambane nao. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwamba endapo mechi hii ikaisha pacha, na bahati kwamba ile mechi wanacheza tena watafuatana tena. Yaani watakuwa na mechi mbili na wao kwa wao. Wanacheza kule DRC, mara baada ya hapo tena kwa Mkapa. Ikisha sare mechi ile, maana yake wanajisogeza na nafasi za kwenda robo finali. Wao wenyewe wawili wale. Na mechi ya pili ikisha sare, maana yake tena vile vile watakuwa wanajisogeza wenyewe. Kwa hiyo watakuwa wanajipunguza wenyewe, ndio gumu mechi inakuja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na kila timu inahitaji alama tatu muhimu sana. Kwa mfano Yanga ili afungue matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali ni lazima kwa mechi ambazo zimesalia, maana yake Yanga amesalia na michezo minne. Maana yake kundi lao zipo timu nne na mechi jumla ni sita. 3 nyumbani, 3 ugenini, jumla mechi sita. Mechi mbili kacheza kafungwa. Kwa hiyo ana mechi nne. Hizo mechi nne ili aingie robo finali lazima acheze kimkakati, kimipango. Na akifanikiwa kuweza kushinda mechi tatu anaweza ka walau na asilimia 80 ya kuingia robo finali. Ana michezo minne. Sasa mechi hizo nne ambazo nazo, ana mechi mbili za hivi karibuni nyumbani na ugenini dhidi ya Mazembe. Ili aingie katika orodha hiyo lazima amfunge Mazembe nje ndani apate alama 6. Akipata alama 6 atakuwa na faida ya mechi moja nyumbani dhidi ya MC Alger ambayo ni ya mwisho. Ambona akishinda anaweza kupata alama 9 akaangalia mustakabali wa kwenda katika hatua inayofuatia kwa mujibu wa kundi atakavyokaa. Maanake Simba alifanya hivyo na akafanikiwa. Nakumbuka Simba ilikuwa msimu wa 2021 22 ule. Ilikuwa Raja, Vipers, Horoya na Simba. Alianza kama Yanga hivi Simba. Mechi ya kwanza alifungwa Simba na Horoya 1-0, akaja akafungwa 3-0 na Raja Casablanca kwa Mkapa, akawa mechi mbili kafungwa. Akaamua acheze hawezi kutoboa kama Yanga hivi. Akaamua Simba acheze kimkakati. Alicheza na Vipers mechi mbili, alicheza naye kule akaja naye kwa Mkapa. Akashinda 1-0, 1-0. Alama 6. Yaani 1-0 1-0 alama 6. Na kwa goli la Simba alifunga Enoch Inonga kule Uganda. Kwa hiyo alama 6 ile akabaki na mechi moja ya mwisho dhidi ya Horoya. Ndio akashinda goli 7 akaingia robo finali. Though alifungwa na Raja nje ndani huko. Kwa hiyo nataka upande wa Yanga bado nafasi anayo. Na nafasi ipo mechi ya Jumamosi. Kama akifunga mechi ya Jumamosi anajiweka mazingira magumu ya kuingia katika hatua ya robo. Though inawezekana, manake kuna msimu kuna timu isha kufunga mechi tatu na ikaingia robo finali. Si nikukumbushe msimu? Yaani kuna msimu kuna timu ilifungwa mechi tatu katika kundi na wakaingia robo. Ilikuwa 2018 19 na alikuwa Simba. Simba alikuwa kundi moja na Al Ahly, AS Vita, umeelewa? Je, Saura na Simba wenyewe. Simba alifungwa mechi tatu ile msimu na kaingia robo. Alifungwa 5-0 na AS Vita. Akafungwa 5-0 na Al Ahly. Na kuna mechi moja alifungwa 2-0 na JS Saoura. Lakini Simba alichofanya yeye akashinda mechi zake tatu za nyumbani akafikisha alama 9 akaingia, na ushindi wake ni 1-0 dhidi ya Ahly. Ndio msimu ambao Simba alifunga magoli mengi lakini akaingia. Kwa hata kwa Yanga hizi mechi nne ambazo wanazo, hata kama akifunga na Mazembe kama kitulia, yani cha msingi Yanga anatakiwa apate alama 9 afu angalie mustakabali wa kundi umekaa vipi. Ana michezo minne. Ndio kafungwa nyumbani na Al Hilal. Mtafute mtu ambaye utachukua alama zake 6 ambao Simba alifanya kwa nani? Kwa Vipers. Akafidishia gap la alofungwa na Raja Casablanca. Kwa Yanga lazima yeke nguvu, apambane. Nimependa kwamba Yanga ameondoka Jumatano na baadhi na mashabiki wengi tu kwamba kwenda kuweka nguvu, kitu ambacho maana yake mechi ambayo kwao ni kama finali. Kwa hiyo ina maana Yanga najua mashabiki wengi kama wameweza kukata tamaa, lakini bado nafasi ipo ya kufanya vizuri. Ule msimu licha ya Simba alifungwa 5-0 na AS Vita, lakini Vita kuingia robo, aliingia Simba mbele pigwa 5 5 5. Kwa nafikiri kwa upande wa Yanga ndio uzoefu, ndio jinsi hii michuano ya kwa anaweza akafanikiwa.
Current performance Young Africans inaonekana kama wachezaji wame drop viwango. Hawa hawa Yanga ambao tunaona wameingiza wachezaji wachache sana dirisha kubwa, lakini hawa ndio waligawa dozi ya 5-5 kwa timu nyingi hapa. KMC na timu nyingine za kimataifa zilikula 5-5. Unadhani na performance ya TP Mazembe vile ambavyo ilivyo, tutegemea Young Africans hivi sasa tumeona akifanya mazoezi ya fitness wakiwa na fitness coach mpya kidogo, at least tukashuhudie wakiwa ndio mechi yao kufufuka, tuone at least performance zikiwa zinaanza kurudi za wachezaji.
Mimi nakuelewa unachoongea kwamba ndio kwamba tunazungumzia alama ngapi, lakini je, kiwango uwanjani kina kama ulichosema ni sahihi kabisa, lakini inabidi sasa uweze kucheza mashindano kimkakati. Unajua kasema hivyo. Mimi nakumbuka Simba alikuwa na misimu mitatu mibovu kabisa. Na msimu ulioisha walikuwa ni mbovu kwake katika maisha yake. Alishika nafasi ya tatu maana yake ya kushiriki ligi ya mabingwa. Yanga alichukua ubingwa mara ya tatu mfululizo hapa. Na Simba kila msimu anafukuza kocha na kuja kocha mpya. Nakumbuka msimu wa Simba anacheza kombe la ligi ya mabingwa msimu uliopita. Mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa msimu uliopita alianza na ASEC Mimosas. Iliisha kwa sare hapa 1-1. Na nakwambia hivi point yangu uje uipate. Iliisha kwa sare ya 1-1. Goli la Simba alifunga Saido kwa penalty na Serge Pokou akafunga goli la ASEC Mimosas. Wakiwa na kocha Kadena na Matola kwa muda. Wapo katikati ya mashindano kama Yanga ilivyo Ramovic. Anaingia kocha mwingine mpya kigeni, ambao kocha kigeni anakwenda mechi ya pili. Kwa hiyo ameingia tayari ashaanza mechi bora huyo Yanga kaanza mechi ya kwanza fresh kabisa. Yule kocha wa Simba aliingia tayari anakwenda mechi ya pili na mechi ya kwanza ametoka suluhu. Lakini aliingia robo finali. Ule msimu Simba ule msimu ya Simba ilikuwa Simba mbili tofauti. Kulikuwa Simba ya ligi na Simba ya kafu. Simba kwenye ligi tofauti, iko over inacheza kabisa. Lakini kwenye michuano ya kafu iko tofauti. Kwa hata Yanga ishatokea hivi kwamba kocha amefukuza, haeleweki, timu iko chini. Inabidi waanze kutofautisha kwamba hii tucheze hii tujibidishe sisi wachezaji. Ndio maana Simba katika misimu mitatu hiyo ilikuwa ovyo, lakini kwa kila msimu anaingia robo robo robo. Kwa hata kwa si Yanga naelewa kwamba ndio performance iko chini. Lakini sasa wakae wajitathmini, wa perform, wapeane moyo moja moja, wanaweza kupambana wakaingia hatua ya robo finali. Nakumbuka mechi ya Wydad Casablanca. Wydad wana mechi moja walifungwa na walifunga Simba kimazabe mazabe kwa penalti robo finali, wakaingia nusu. Ila uongozi akasema mbona hiyo performance mbovu hii. Kama nakumbuka Simba alipiga penalti kule Morocco. Akakosa Chama na Kapombe sijui. Mara baada ya kuingia wakamfukuza kocha, akaja yule Sven van der Broek. Akaongoza mechi dhidi ya Mamelodi akaingia finali. Kama nakumbuka ule msimu. Maana hata kocha Ramovic kabisa mbinu zake apambane, yeye ndio kocha. Kuna muda sababu zake afanye kwa ajili ya kuangalia timu na perform vipi. Aongeze morali kwa mtu mmoja mmoja kwa wachezaji. Yaani aongee lugha nzuri katika upande wa dressing room kule na wachezaji afanikiwe. Ndio maana nikamwambia Simba kuna kipindi aliingia Benchikha katika mashindano akaingia robo. Sio aliingia nani Robertinho? Alikuta Simba ishaingia makundi. Kaanza nao makundi sababu makundi Simba ile ya Vipers usema wewe alianza harakati Mgunda ile. Alimfunga Big Bullet, akamfunga Agosto akaingia makundi. Makundi akaingia Robertinho. Kaikuta Simba kwenye makundi Robertinho. Akaingia robo na yeye.
Huyu Ramovic kaja kipindi gani? Ndio pambane sasa, ndio hapo uwezo wa kocha uonekane sasa.
TP Mazembe kwa unavyoiona current performance ni timu ya aina gani? Wanayanga wanabidi waijue, maana wanakumbuka waliipiga mbili Benjamin Mkapa, wanakumbuka kumbukumbu ya bao la Mudathir Yahya anaichota kamba, wananchi wanashangilia. TP Mazembe sasa hivi ni timu aina gani? Maana unaweza ukaichukulia performance yake ipo chini, lakini zinapokuja tetesi za usajili, akitajwa mchezaji wa TP Mazembe anakuja vilabu vya Bongo au anauzwa, unaona anaenda sijui Esperance da Tunis, au akija Tanzania anazungumziwa sana, anakuwa ni moja kati ya usajili bora. Ni timu aina gani kwa sasa?
Ni timu ambayo ni nzuri na imekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kucheza michuano. Ndio maana ameingia mara kwa mara mashindano. Ubingwa mara 5 wamechukua hii, lakini vile vile wamekuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kucheza mechi zile za mtoano, knockout stage. Ndio maana kila mmoja alishangaa Mazembe alimtoaje Petro Atletico ya Angola msimu uliopita, wakaingia nusu finali. Petro ambayo kabla ya mechi ya Mazembe alikuwa hajaruhusu goli lolote kwenye msimu uliopita, lakini akaenda kafungwa Petro. Tena Petro alifungwa nyumbani kwake kule. Mechi ya Kongo ilisha bila bila. Akaenda kafungwa 2 kule. Kizumbi wa moto Filipe. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Mazembe ukiangalia jinsi wanavyocheza, wana kiungo wao yule Zimanga Soza amekuwa bora sana kuunganisha timu katika eneo la juu kule. Wamekuwa na uwezo mkubwa sana kutumia mawinga wao, lakini wamekuwa na uwezo kujibidisha na wamekuwa bora katika upande wa mabeki wake ambao ndio hasa ukiangalia wamekuwa na uwezo kupush mashambulizi kwenda mbele. Mechi yao dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mechi ambayo ukiangalia walitumia nguvu ya ziada Al Hilal ya kuweza kucheza na kimkakati, wakitumia zaidi counter attacks kupitia kwa kina Adama Coulibaly na wakafanikiwa. Kwa hiyo kwa upande wa Mazembe ni timu ambayo haieleweki, ina uwezo mkubwa kuweza kucheza mashindano. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafikiri wanapaswa kuwa makini, hasa kwa upande wa eneo la kiungo ambalo wameonekana kuwa bora. Ndio maana ile mechi ya Al Hilal na Mazembe licha kwamba alikuwa ugenini lakini walitawala mpira, possession ilikuwa juu mbele ya Al Hilal, lakini walifungwa 2-1. Ina maana Ibenge alifahamu kwamba hawa Mazembe wako bora katikati ya uwanja, akaamua akae tu uwani kwake, akabili mid block na akafanikiwa Mazembe, yaani Al Hilal. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kama akitaka shindani nao agundue ubora wa Mazembe la katikati ya uwanja, lakini upande mwingine ambao ni bora ni upande wa mabeki wake wa kushoto na kulia ambao wamekuwa bora kwenye kusupport mashambulizi. Ndio maana ukiangalia wamekuwa bora wa maeneo kama hayo, lakini wamekuwa na ukuta mgumu nao vile vile. Angalia mechi dhidi ya MC Alger, ndio walikuwa nyumbani, lakini walikuwa na uwezo kujiorganize vizuri, muundo wao uzuiaji mzuri na wana kipa mzuri. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafikiri nafasi ambayo watakayoipata hata kama ni moja mbili watumie. Haya mashindano bwana, sikwambie mtu, nafasi ni chache ambazo zinatengenezwa. Inaweza kaisha mechi nzima usipige shuti hata moja ambalo limelenga lango. Ilimtokea Yanga mechi iliyopita na MC Alger, mpaka mechi inaisha hakuwa na on target hata moja, sifuri manake. Mechi ya Simba na CS Constantine mpaka mechi inaisha Simba on target ndio goli ambalo alipata. Maanake Kibu alipata alipiga nje ile. Kwa hiyo ni mechi ambazo ukiangalia nafasi mbili pata magoli yako. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafasi wanatengeneza nyingi, lakini naona wanakosa nafasi nyingi akina Dube akina nani. Kwa hiyo nafikiri wapunguze hayo makosa ambayo michuano nafasi chache, sio ligi hii, nafasi chache zitumie. Mazembe wao ndio wako hivyo, ukipata nafasi chache wanaitumia. Walifanya hivyo msimu uliopita dhidi ya Petro ya Angola, wakaingia nusu finali, wakaondoshwa na Al Ahly ya Misri. Kwa hata kwa Yanga nafasi ambazo wanapata mara kwa mara, anapata, hawatumii, inaweza kuwagharimu kuelekea mechi ya Mazembe.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama Ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.